Umejenga nyumba?
Nimejenga nyumba mimi. Izidi kama milioni 70, milioni 80 hivyo.
Na kwenye upande wa magari umewahi kuwahi kuwaza kununua gari labda?
Na kagari kadogo tu. Natokea Wizara ya Afya kwenye taasisi ya dawa na vifaa tiba, kwa maana yake ni TMDA, kanda ya Ziwa Magharibi. Nikianzia kazi, nimeanzia Wizara ya Afya wakati huo, nina miaka kama 10 na kidogo hivi kwenye tasnia hii. Niliipenda hii kazi kwa sababu napenda kuendesha gari. Napenda masafa marefu, napenda magari makubwa, hivyo. Mimi ni dereva. Dereva kama dereva mwajiriwa wa serikali.
Unaweza ukatueleza mko wangapi madereva waajiriwa wa kwenye Wizara ya Afya hasa nyie jinsia ya kike?
Kama sisi Wizara ya Afya nafikiri tuko kwetu sisi TMDA tuko wanawake wawili. Mmoja yuko kanda ya kati Dodoma na mimi hapa niko kanda ya Ziwa Magharibi. Lakini Tanzania nzima kama sikosei tuko wanawake 34 mpaka 35 madereva wa serikali wa kuajiriwa.
Okay, kipi ambacho kilikusukuma mpaka ukaingia kwenye swala zima la udereva labda we kama mama?
Mimi kabla ya kuwa dereva nilikuwa nafanya kazi Wizara ya Viwanda na Biashara, wakati huo vipimo. Wakati wa vipimo kule tulikuwa kuna vipimo hivyo pamoja na kuendesha magari. Kuendesha gari nilikuwa nasaidia kuendesha gari huku pamoja na kufanya kazi za vipimo. Wakati ule sasa nilikuwa naenda kupeka kwenda kuchukua mafuta Boari Kurasini. Nakumbuka kipindi kile kuna watoto wa kiume wengi sana, madereva wa kiume wengi. Sasa nafikiri wale wale ndio kwa chachu ya mimi kuja kwenye fani hii ya udereva. Mbia sister bwana njoo huku, nikamwambia bwana mimi sitaki huku. Ah, sister njoo huku, sister njoo huku, sister njoo huku, sister njoo huku. Kwa hata kama kuna matangazo ya nafasi za kazi, utasikia watu wanakupigia simu. Dada, umeona nafasi ya matangazo ya kazi? Eh, si nani? Nikasema basi kuja tu nijaribishe. Kweli wakati wakatoa Wizara ya Afya wakati ule walitoa nafasi za madereva. Na mimi nikaomba. Kuomba kwa kuna nafasi kama mbili hivi. Nikaomba, kuomba, Mungu bariki, nikachaguliwa. Kuchaguliwa ndio kuanzia mwaka huo 2000 nafikiri 2008, si 2000 na ngapi? 2007 nikawa ndio nimejikita katika fani ya udereva hapo Wizara ya Afya. Baada hapo nikahamishiwa TMDA, TFDA wakati huo, sasa hivi ni TMDA. Ndio hivyo.
Okay, kuna changamoto zipi ambazo unakumbana nazo wewe kama dereva wa kike?
Changamoto kawaida, kila kazi ina changamoto. Changamoto kubwa sana labda naweza kufanya kutokea breakdown gari. Sasa unasema nitafanyaje? Au labda kama tairi pancha sijui na nini. Unaweza kutoka hapo unajaribisha, nitaweza kubadilisha au vipi hivyo. Au gari imeharibika huko barabarani, ndio changamoto zenyewe ambazo utapata. Labda tena usafiri usiku, lakini usafiri mchana utapata msaada. Utapata msaada, lakini usiku inakuwa changamoto ya usiku ndio inakuwa sio nzuri. Na mimi sipendi sana kuendesha magari ya usiku, inakuwa nayo sio rafiki sana usiku kuendesha gari. Hata msaada unakosa.
Okay, kwenye changamoto kuna faida pia. Wewe kama dereva wa kike, faida zipi ambazo unaona kwamba umezipata kwa kipindi chote cha miaka zaidi ya 10 ambapo umefanya kazi ya udereva?
Faida ni nyingi. Kwanza nimejuana na watu wengi. Cha pili nimefanya vitu vingi kupitia tasnia yangu hii. Kwa vile vile nashukuru hata watu wangu naoendesha vile vile wananithamini, wananielewa na wananipenda. Tunashukuru, tunaheshimiana, wananiheshimu na mimi nawaheshimu hivyo.
Umejenga nyumba?
Nimejenga nyumba mimi. Ndio.
Labda gharama yake ni kama kiasi gani?
Gharama nitakudanganya. Izidi kama milioni 70, milioni 80 hivyo.
Okay, na kwenye upande wa magari umewahi kuwahi kuwaza kununua gari labda?
Na kagari kadogo tu.
Kagari kadogo.
Na kagari kadogo ka kutembelea tu, kadogo tu.
Okay, mafanikio hayo yote umeyapata wewe peke yako au umeolewa, una na watoto?
Ni mama wa mtoto na mume na mjukuu pia. Lakini kwa sababu tunasaidiana na mwenzangu, na mimi naleta kipato na yeye analeta kipato. Lakini hivyo yani. Kitafuta na yeye anatafuta, tunafanya kitu kimoja.
Kwenye familia yenu ni nani ambayo amefuata nyayo zako labda?
Kwenye familia yetu nafikiri niko peke yangu. Kama dereva, eh? Dereva niko peke yangu.
Kwa nini?
Sijajua, wengine sio wanaogopa. Watoto wa kiume, watoto wa dada zangu madereva, lakini hivyo watoto wa kike wengine kama kwetu sisi nafikiri niko peke yangu. Na washawishi lakini unaona waoga.
Mara nyingi watoto wa kike wanaogopa kweli udereva kwa upande wetu wa Tanzania. Kitu gani ambacho nawashauri labda wakizingatie pale ambapo wanahitaji kuendelea au kufanya kazi kama hiyo ya udereva?
Watoto wa kike wote naomba tu wawe majasiri. Kikubwa ni ujasiri. Unajua magari haya unaogopa, na hivi sasa hivi hizi manyu wengi sana hawawezi. Tumetikita kwenye automatic. Na watoto wa kike ukishasikia tu manyu tu wanakimbia. Ni ujasiri sasa, ni uwe ujasiri. Jasiri basi, usiogope, usifanye chochote kile. Uwe mjasiri, utafanya kazi.